Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
It's a choose day, yaani tafsiri yangu mimi nasema ni siku ya kuchagua. Kwa hivyo utachagua kwamba unaamua kustay na sisi Public Media ama utaamua kudisappear, lakini I hope so kwamba tunakufurahisha na naamini kwamba utatuchagua sisi kuwa wa kwanza kabisa kuweza kukupatia habari. Of course nipo hapa ikiwa ni mahakama ya burudani Queen of Social Media, basi nina habari kutokea pale katika familia ya Diamond Platnumz inayomhusisha mama yake mzazi pamoja na baba yake wa kufikia, kwa kimombo zaidi tunasema stepfather, ambapo naomba kumekuwa na madai mazito kwamba mama wa star wa Bongo Flava Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, Sanura Kassim almaarufu yake ikiwa kama Mama Dangote, amemtuliza kimapenzi mumewe Maisara Abduli ama umaarufu wake ama jina la umaarufu ni anajulikana kama Uncle Shamte, ambaye basi naye amepagawa ile mbaya bila kujali tofauti za kiumri. Sasa taarifa mpya ni kwamba mwishoni mwa wiki iliyopita Shamte alitishia nyau kwa kumwambia Mama Dangote atamwacha, ndipo akakiona cha mtema kuni. Tishio hilo la Shamte liliwafanya baadhi ya wafuasi wa Mama Dangote kwenye ukurasa wa Instagram kumvamia na kumtaka kuacha mara moja, kuushtua moyo wa mama huyo. Kuthibitisha hilo, Mama Dangote amekuwa akisisitiza mara kwa mara hakuna furaha kubwa kama kupendwa na mtu anayempenda kwa moyo wako wote. Kila siku nimekuwa sina namna zaidi ya kumshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa aliyonipa kwa kunipatia mwanaume sahihi wa maisha yangu. Ninampenda mno mume wangu Uncle Shamte. Kwa upande wake Uncle Shamte naye amekuwa akimthibitishia Mama Dangote kupendana ndiyo jadi yetu mke wangu. Inavyoonekana mambo basi yanaanza kubadilika kwa penzi lao, kisa kiasi cha kwamba Shamte kumtishia Mama Dangote kuwa atamwacha. Kuhusu sakata jipya ilikuwa ni hivi: Mama Dangote aliposti video ya mjukuu wao Tiffah Dangote kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimwonyesha anazungumza na baba yake Diamond, ambapo Shamte akiwa mmoja wa wafuasi wa mama huyo ama followers wa mama huyo mke wake, aliweka maoni yake akimtaka kutoa tafsiri ya kile alichokuwa anazungumza Tiffah, la sivyo atamwacha wiki hii. Kufuatilia kauli hiyo ya Uncle Shamte ndipo wakaibuka wafuasi wakali kama pilipili wakimtaka kuacha kumpa Mama Dangote maumivu ya moyo bila sababu za msingi. Baadhi ya wafuasi walitafsiri kauli hiyo kuwa huenda Uncle Shamte anataka kumwacha Mama Dangote akaoe mwanamke mwingine. Hata hivyo, baada ya mjadala kuwa mkali, Mama Dangote alirejea na kumwambia Uncle Shamte, huwezi kuoa zaidi yangu mie, mimi ndiye kabari yao. Kauli hiyo basi iliwapooza kidogo wafuasi wake hao kwa kuona kuwa Mama Dangote anajiamini kuwa hawezi kuachwa na jamaa huyo, kwani hana ubavu wa kufanya hivyo. Baadhi ya maoni ya wafuasi hao yalisomeka hivi. Anaitwa Kpazi Official, Kpazi underscore official akasema kwamba amtanie nani sasa kama sio mke na mjukuu, acha. Kisha kaeka tusi kidogo basi. Lakini mwingine anaitwa Alima Nasoro 67 anasema Uncle Shamte te amo te amo forever kwa Mama Dangote. Mwingine anaitwa Zari the Boss Lady lakini sio yule ambaye ni OG. Yeye akasema kwamba Mama Dangote ha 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 ha, unakubalije T akutoe? Ila acha iwe zamu ya T, we nenda zako kwa Nilani. Lakini mwingine anaitwa Mwaifwanikisa anasema kwamba Mama Dangote unapinduliwa Mrs Shamte, Tiffah kaja na moto ha ha ha, unamuogopa Tiffah kumbe ndiye kiboko yako. Lakini mwingine anaitwa Frida Kenja anasema kwamba Mama Dangote wewe ni Tiffah na Tiffah ni wewe. Mwingine anaitwa Aro underscore princess anasema kwa Uncle Shamte mwambie Mama Dangote afanye warudiane, Zari hana njaa kama wa hapa Bongo, wanajifanya wajinga ila wapate hela na mali. Mtakosa hata misaada wakiolewa Bongo. Mwingine anaitwa Rosie 2054 anasema Mama Dangote, haya wewe umepata mke mwenza Tayari baada ya kuona sekeseke hilo, basi Public Media tulimtafuta Uncle Shamte ambaye alipoulizwa juu ya hilo aliishia kucheka kisha akakata simu, ikithibitisha kwamba huo ulikuwa ni utani na kwamba ni wivu kwamba Tiffah basi ni mke mwenzake na Mama Dangote, na kama ambavyo tunajua babu huwa anamtaniaga mjukuu kwamba ni mke wake. Kwa hivyo basi hiyo ilileta sintofahamu kidogo, lakini tumkae mkijua kwamba huo ulikuwa ni utani ambao ulinogesha mambo fulani fulani. Public Media, Queen of Social Media, nimeona basi nikusogezea hilo ili na wewe uweze kuenjoy na zote kali kutokea hapa hapa ndani ya Public Media. Usisahau tu kusubscribe, ukilike utakuwa umetisha, ukidropisha comment yako utakuwa mnyama zaidi, lakini yote kwa yote utakuwa baba lao endapo tu utashare kwa wana kama utakuwa umeipenda. Mimi sina la ziada, nikwambie tu chao.